Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea sasa na mada yetu ya leo ikiwa ni Mwenge wa Kaunti. Tulikuwa tunafululiza kuhusiana na masuala yanayofungamana na wanawake, kina mama, kina dada na kadhalika. Hii ni kutokana na ripoti ya Kenya Demographic Health Survey ambayo ilitolewa hapo jana. Imegusia masuala mengi, masuala ya uongozi katika jamii, masuala ya uongozi ya kitaifa, masuala yanayohusu kina mama wakati wa uzazi, vifo wakati wa uzazi, upatikanaji wa huduma za afya wakati wa uzazi na kadhalika. Yote ambayo tunaona ni bora tuyape kipaumbele. Hapa studioni kama nilivyotangulia kusema tunao wageni wawili, tunatarajia mgeni wa tatu pia atakuwa anajumuika nasi. Lakini nafikiri asanteni sana kwa kuja mheshimiwa, na nafikiri pengine tuanze na wewe. Ripoti hii imegusia masuala mengi ambayo yanakuhusu wewe kama kiongozi wa taifa, kiongozi kule mashinani na hata kiongozi nyumbani pengine kwa mfano. Ripoti hii imegusia masuala ya wanawake sasa hivi kuibuka kama wenye kutoa mwelekeo, kutoa mwongozo haswa katika jamii, na ni tofauti na miaka ya nyuma. Hii inaashiria nini ikiwa kwa sasa hivi tunazungumzia asilimia 31 kutoka 27 ya wanawake ambao sasa hivi wamejitwika uongozi, sio tu katika masuala ya kitaifa, lakini katika jamii ambapo sehemu nyingi ilikuwa ni waume peke yake ndio wanatambuliwa haswa katika jamii au katika familia, kwamba huyu mume ndiye atakayekuwa ni mwenye kutoa ushauri, kutoa mwelekeo, kutoa mwongozo. Ina maana gani kwa sasa hivi ripoti hii inapotokea kwamba kina mama sasa wamejitokeza kuwa katika mstari wa mbele kutoa mwongozo katika jamii?
Asante. Kwanza niweze kujitambulisha, mimi ndo Bi Miraji Abdullahi maarufu Mama Haki, seneta maalumu kutoka zile pande za Pwani Mombasani.
Asante.
Na nafurahi leo kuweza kujumuika hapa ili na mimi niweze kutoa changizo zangu kwenye masuala haya ya afya ya kina mama, uongozi na mambo mengine ambayo yataibuka katika mjadala wetu.
Bila shaka.
Mimi kwanza niweze kujipongeza kama mtoto wa kike na niweze kuwapongeza kina mama kwa juhudi ambazo wameendelea kuzitekeleza katika jamii yetu. Na mimi nikienukia katika historia yetu ya Wapwani, tumezungumziwa kuhusu mwanamke shupavu sana, Mekatilili wa Menza, ambaye aliweza kupigana na wabepari na ambaye ndo anaangaziwa katika historia ya kitaifa kutoka Pwani.
Bila shaka.
Huwa tunazungumziwa kuhusu Mekatilili. Kwa hivyo sisi kule Pwani tayari tulikuwa na taswira na kielelezo chema kutoka kwa Mekatilili, ndiposa umepata kuna vijana washupavu kama kina Miraji kutoka kule Pwani. Kwa hivyo kwetu si jambo la kuwa linatushtukiza, lakini tunazidi kuwachachawiza na kuwapa manongonezo tukiwa katika vikao vyetu, tukiwa na kina dada zetu, hata kina Lulu, kina Mwanahamisi. Ukiangalia nyendo zao siku hizi wanakuja sana kule mashinani, kwa sababu tumegundua uongozi tunapompa mtoto wa kike ama jinsia ya kike huwa kuna natija kubwa. Ukiangalia mabadiliko sasa ya demographics hata ya kisiasa pale Mombasa hivi sasa, Mombasa imechemka. Mambo yanaelekea kuwa mazuri kwa sababu mtoto wa kike ni bidhaa ambayo ukiiwezesha inaweza kumultitask. Mimi ni mama, mimi ni mke, mimi ni mzazi na mimi ni kiongozi. Kwa hivyo naweza kuwajibika katika fursa nyingi tofauti na kuweza kuafikia malengo ambayo yanahitajika kutoka kwangu. Kwa sababu mimi sasa ni kioo cha jamii, sio kwa sababu ni kiongozi katika taifa la Kenya, lakini kwa sababu ni mke katika jamii ya mume wangu, kwa sababu mimi ni mtoto, ni mzazi kwa watoto wangu wa kike ambao nimewazaa. Kwa hivyo si jambo si jambo geni, no. Ni jambo ambalo tunapaswa kuliboresha zaidi, kwa sababu mwanamke anapokaa mbele, angalia sasa hii nchi yetu ndio kuna mivurugano ambayo inataka kuja nini na nini, lakini alipokuwa mwanamke katika Wizara ya Ulinzi hatukuwa na mambo haya, na simkejeli yule ambaye yuko sasa, lakini nasema mama huwa ana busara nyingi, mama huwa ana huruma nyingi. Wazee wetu inapaswa wakae, si kwamba tunawakosoa, tunawapenda, lakini kuna wakati ushindi si muhimu kama busara na mwelekeo na mafanikio wa yale ambayo tunayalenga. Hivi sasa ni mzazi ambaye anapoteza mtoto wake katika hii mkwaruzano ya Al-Shabaab ambayo imeibuka, na kuna mengi ambayo hatuyaoni, lakini watoto wetu wameanza tena kupotea.
Na mimi si kama kiongozi sipaswi kunyosha kidole cha lawama, lakini kama kiongozi wa kike nina uchungu kuona vilipuzi vimerudi tena. Kwani tunakosea wapi?
Bila shaka Mheshimiwa, tutafika hapo baadaye, lakini kwa sasa tuzungumzie kwa jamii, kwa mtazamo wa jamii, manake mwanamke ni mtu amekuwa na majukumu mengi toka jadi, hata wakati ambapo mwanamume ndio kiongozi na mwenye kutoa mwelekeo ama mwongozo.
Sana.
Lakini unasemaje kuhusu ripoti kama hii ambapo tunafahamu fika kwamba kina mama wamekuwa na majukumu mengi ya kulea, ya uzazi na kadhalika, na hivi sasa kuna baadhi ambao wamefikia kiwango kwamba wao ndio wenye kutoa uamuzi tofauti na iwe ana mume au hana mume. Yameongezeka majukumu mazito, ni mazito kiwango gani? Ukitolea mfano kwa baadhi ya wanawake ambao pengine umeweza kushirikiana nao, aidha wana waume zao au hawana waume zao katika
Wajua kuna kwenye ripoti hatukuelezwa wanachukua haya majukumu kwa sababu mwanamume hayuko, ama wanachukua majukumu haya kama bado mwanamume yuko. Kwa sababu katika takwimu hizi sijaichambua zaidi, manake ni jana tu imezinduliwa na sijapata fursa ya kukaa kuisoma, lakini tuko na changamoto ya ulezi wa uzazi wa mkono mmoja. Je, hizi takwimu ni za kuonesha kina mama wamebeba majukumu kwa sababu wameachwa na wazee wao ama amefiliwa na mzee wake?
ama amefiwa ama...
Tunazungumzia wajane, tunazungumzia single parents, ama tunazungumzia a whole set of a family, baba, mama na mtoto, na mama anawekwa mbele. Kuwekwa mbele kwa mama kama ni kwenye taswira ya kwamba baba yuko, ni kwamba mama ameonyesha ukakamavu zaidi, na haimaanishi amemzidi mwanamume. Inaonyesha zile fikra zake katika huu utafiti zina ubunifu zaidi, kwa sababu mara nyingi wazee wetu hupenda kuelekeza kidole cha lawama mtoto anapochelewa kwenda shule, kunapokuwa na utovu wa nidhamu, lawama zote hubaki kwa mama. Ndiposa naona kina mama wamejukumika maradufu zaidi ili kuweza kuona kwamba zile lawama hazirudi kwao, bali wanaliziba lile pengo kabla ya ukuta kuvunjika.
Nafurahia sana jibu hilo lilolipa, maanake hapo ndio nilivyokuwa nalenga na nataka tufafanue zaidi, maanake ukigusia kwamba ni kina mama wamejitokeza kwa sababu gani, aidha kwa kuwa wamefiliwa ama namna gani, lakini utakuta la hasha, utakuta kwamba kama ulivyosema na ni sawa kwamba kuna mtu yuishi na mumewe, lakini zama hizo alikuwa pengine hana sauti, alikuwa anakabiliwa na unyanyapaa kwamba kwa kuwa ni mwanamke hastahili kusaidia hata katika maarifa, lakini sasa hivi anapata ujasiri.
Kabisa.
Sasa nataka tuje hapo, huo ujasiri umetoka wapi? Maanake ni mtu ana mume wake, lakini amepata ujasiri wa kuendeleza mambo. Nitarejea kwako, zuia kidogo tu, lakini wakili Pauline, ripoti hii haijagusia masuala mengi sana kuhusiana na sheria, lakini na haki.
Naam. Ndio.
Tupe mtazamo wako kama FIDA katika siku za hivi sasa, kitofautisha na miaka ya nyuma. Mwanamke je, anafahamu haki zake za kimsingi, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika jamii, iwe ni katika familia au uongozi, au bado anakabiliwa na matatizo yale yale ya miaka ya nyuma?
Naam, asante sana kwa fursa hii. Nijitambulishe, mimi naitwa Pauline Mwaniki na mimi ni wakili. Mimi ni mwanachama wa FIDA na pia nafanya na COVAW, Coalition on Violence Against Women, kutetea haki za wanawake na wasichana wa kike ambayo kuna ambao tunasema kwa kizungu tunawaita intellectually challenged, ambao wako na upungufu, ili wakati ambapo wanaenda wako na kesi mahakamani kusaidiwa ili waweze kupata haki yao. Na pia mimi ni mpatanishi, na kwa kizungu ambayo ni mediator, certified mediator. Kwa hivyo pia mimi huwa naangalia mambo ambayo saa yenye katika jamii kuna mzozano, nasaidia watu kupata suluhisho. Mzozano inaweza kuwa ni kwa ndoa, mzozano inaweza kuwa ni mambo ya watoto, mambo ya kuangalia watoto, nani ataishi na watoto. Huwa na ya hiyo kutofautiana, huwa anapambana na mambo hayo pia mpaka hadi huko kwa FIDA pia kama mpatanishi.
Wakati kumekuwa na kutofautiana
Juu huwa tunapata malalamishi mengi ya mambo ya kifamilia huko.
na mengi kutoka kwa wanawake.
Ya, mengi kutoka kwa wanawake tunayapata huko FIDA. Kwa hivyo yale ambayo ningependa kusema ya kwamba ningependa kusema ya kwamba kwa wakati huu mwanamke anaweza kujielewa, anaweza kuelewa ni sheria yake ni gani, haki yake ni gani, kwani tumekuwa na katika harakati mingi za kuchangamsha mwanamke katika nchi, na unaona hadi katika Uchaguzi ambao umepita tumeona ya kwamba asilimia ya gavana zimekuwa imeongezeka kuliko uchaguzi huo mwingine. Tunaona ya kwamba wanawake sasa wameingia katika uongozi, na si uongozi katika kimataifa, uongozi pia kwa kaunti na uongozi pia pale nyumbani. Kwa hivyo hapo ningependa kusema angalau tuko kwa mwelekeo ambao unaofaa. Ila tu niguzie kidogo, wakati ambapo tunachangamkia mwanamke, ningeomba tu na nasihi tu tusisahau boy child, tusisahau mtoto wa kiume, sababu hapo ndipo shida inaingia. Mwanamke anawa anajielewa, ambaye tunasema na kizungu the empowered girl child. Naye anapatana na huyu mtoto wa kiume ambaye hana hiyo, hajafika hiyo, ametelekezwa, ametengwa kabisa.
Ametelekezwa, sahauli
Sasa hapo ndipo shida inaingia. Tunaona katika jamii siku hizi ukiangalia, na niseme labda si kupenda kwao, juu mtu akiingia kwa ndoa huo hutaki kuingia kwa ndoa ukijua ndoa itafika mahali tena ivunjike. Halikuangi ni jambo mzuri. Na wakati ambapo inafika hapo, tunaona watoto wanaumia. Tunaona mama na baba wanapigana na wao wako na mambo yao na watoto wanaumia, na ni haki ya watoto kuangaliwa kama baba na mama wako pamoja ama hawako pamoja kulingana na sheria. So tunaona ya kwamba wakati huu hizi familia ambazo tunaona mama pekee na watoto, ama hata saa ingine baba pekee na watoto, ama hata saa ingine mama na baba wako, lakini mwanamke ndiye anachukua majukumu yote, kama ni kulipa nyumba, kama ni kulipa karo, kama ni matibabu, yani kila kitu, matumizi ya kila siku.
ya nyumbani.
Unapata matumizi hayo yote ya nyumbani yamekuwa kwa mwanamke, sababu jinsi kama ambavyo dadangu amesema hapa, Seneta Maalum, jinsi ambayo mwanamke ameumbwa, huwezi kaa tu chini unaangalia watoto wanateseka, labda tuseme baba hayuko kazi ama jambo limefanyika na yeye hana hiyo uwezo. Mama hawezi kaa chini aangalie tu ati mambo yakienda tu hivyo. Atajikakamua, kama ni kibarua ataenda afue nguo, kama ni kazi ya mikono atafanya, kama ako na hiyo kazi ambayo ameajiriwa, yeye atajikakamua tu vile ambavyo ataweza. No. Kwa hivyo tuseme kisheria pia tunasonga mbele. Tujue saa hii pia kuna sheria ile against domestic abuse and violence, tuko na the Sexual Offences Act, tuko na katiba yetu ya 2010. Kwa hivyo tuseme saa hii kuna sheria mingi ambazo zinaangalia wanawake.
Naam. Asante sana wakili Mwaniki. Bila shaka tarejea tuangalie changamoto ambazo ziko katika taaluma tofauti tofauti, maana tunapozungumzia sheria na haki lazima tuzungumzie pia taaluma ambazo mwanamke ameweza kuzikumbatia na jamii pia imemkumbatia kuweza kutekeleza majukumu yale. Mheshimiwa, nirudi kwako tuzungumzie hili swala la ujasiri, maanake sidhani kwamba ni jambo geni kama ulivyosema kwa mwanamke kutaka kuwa kiongozi. Ikiwa amekuwa kiongozi katika jamii, pia ana fursa ya kuwa kiongozi kama wewe kwa mfano katika siasa na ngazi nyingine tofauti. Lakini kabla ujasiri wa kuwa mwanasiasa utokee, utakuta kwamba yule mwanamke lazima awe na ujasiri wa kindani katika familia ama katika mtazamo wa jamii ndogo. Ni rahisi ama ni vigumu? Na bado kuna vikwazo katika mwanamke kutaka kujieleza kwamba ndio mimi ni kiongozi katika jamii, lakini pia ningependa kueleweka kwa mtazamo wa kisiasa ama wa kitaifa.
Wajua, kila jamii ina tamaduni zake, na tamaduni ambazo zimekuwa zikituongoza kwa jumla sisi kama Wakenya ni tamaduni za Kiafrika. Hapa katikati kulikuja Filfinyange, tukabadilishiwa maneno, kwa sababu hata tukiangalia historia ya South Africa tulimuona mama yetu mwenda zake Samora Machel alikuwa mwanamke ambaye alikuwa mkakamavu, lakini kwa sababu ya tamaduni yetu ya kuwa mtoto wa kiume ndio nembo ya uongozi, alimsukuma mbele mzee wake Nelson Mandela na akatawazwa kama rais wa South Africa. Tukija hapa Kenya, tukielezwa historia za Wakikuyu, kuna yule mama alikuwa akiitwa, kuna mama mmoja ndio alikuwa kiongozi wao ambaye ndio alikuwa kama mfalme katika jamii ya Wakikuyu na jamii nyingi kama mimi vile nimetoa mfano wa Mekatilili kule Pwani.
Jamii ya Wakikuyu.
Lakini baadaye kukaja hawa Westerns, wakaleta historia ya vipi mtoto wa kiume, wakapeana uongozi kwa wanaume.
Na hata dini pia ikachangia.
Dini imechangia mahali pakubwa, lakini dini yetu ya Kiislamu tumeelezwa uzuri na zile changizo za mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu amrehemu, mama yetu Hadija vile alivyotoa mali yake akaipeana na kusimamisha dini ya Uislamu. Na katika sisi dini yetu ya Kiislamu, Malaika Jibril alikuwa haji kuzungumza na mtume wetu moja kwa moja, alikuwa anazungumza na Hadija akimpa salamu za mtume. Kwa hivyo mwanamke katika dini ya Kiislamu ametukuzwa, na hata mtume kabla aondoke aende Zake alisema kabla hujamfanyia baba kitu, mfanyie mama mara moja, mara mbili, mara tatu, kisha mara ya nne mfanyie baba, kwa sababu ya hadhi na cheo ambacho amepewa mtoto wa kike na jinsia ya kike katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini sasa kukaja vidhibiti mwendo za kutaka kutuongoza, kwa sababu mimi nasema kuna ile kitu inaitwa inferiority complex. Saa hii ni mrotabu, wewe kama mzazi ukiwa na mtoto wako wa kike umsomeshe, awe labda wakili, awe jaji, awe daktari, anaolewa na mtu alafu anamwambia mimi mke wangu sitaki ufanye kazi. Haya ni mambo ya kufisha moyo. Ni kwa sababu tu labda yule mtoto wa kiume hajajiamini, kama alivyotangulia kusema dadangu hapa ya kwamba watoto wa kike wamewezeshwa kupitiliza. Lakini mimi nasema hata tukiwa kwenye nyumba sahihi, ni watoto wa kike wanaoosha vyombo. Sasa sioni ni vipi mtoto wa kiume alalamikiwe ya kwamba ameachwa nyuma. Hata fursa katika nyumba zetu za kimaskini, ikitokea ya kwamba mzazi ni maskini, ataambiwa mtoto wa kike abaki, mtoto wa kiume ndo asomeshwe bure. Kama si katiba ya 2010 ya kumpa mtoto wa kike fursa sawia ya masomo, leo watoto wa kike wengi angekuwa hawaendi shule, tungeendelea na zile kadhia na kasumba za kwamba mtoto wa kiume ni bora. Hata katiba ya 2010 ndo imempa nguvu mtoto wa kike kuweza kurithi ardhi. Lakini zamani ulikuwa unaambiwa wewe utaolewa uende, kwa hivyo ardhi atarithishwa mtoto wa kiume. Lakini katiba kama alivyozungumza wakili hapa imetupa nguvu, imetupa ile ujasiri ya kuweza kuona ya kwamba tuko na fursa sawia. Jumla ya kuwa sisi viongozi wa kike tuko na fursa sawia, hatukatai nafasi yetu kama kina mama ama wake wa watu wengine ndani ya nyumba zetu.
Mheshimiwa, imetokea kwa bahati mbaya kwamba wakati hizi fursa zinatokea nyingi na wanawake kuzichukua kwa ujasiri, kwamba utakuta bado vile vile kuna ndoa zinavunjika. Kwa mfano, kwa hii ripoti ambayo imezungumzia kuongezeka kwa nafasi za wanawake katika uongozi katika jamii, nyingi yazo zimetokana na kukua mume na mke wametengana. Sasa mke anasalia kuwa kiongozi wa ila jamii yake, mke anasalia na watoto. Pia vile vile iwe ni kutengana kwa kupeana talaka au mke kufiwa na mumewe. Lakini zaidi inatokea wakati mwingine ambapo mume anajihisi mdogo wakati mke anapochukua majukumu, iwe ni majukumu ya kitaifa, majukumu ya uongozi, majukumu ya kanisani. Ina maana kwamba wakati mwanamke anakuwa kiongozi wa aina hiyo, anajisahau nyumbani ama namna gani? Ama ni mume mwenyewe kujihisi tu kwamba nafasi anazopata mke wangu ama dada ama kitu fulani kinampa nguvu zaidi kumshinda mume aliyeko nyumbani?
Asante kwa swali hilo, kwa sababu najua kuna vijana wengi wa kike wamepata fursa ya uongozi kama mimi, na kuna changamoto nyingi sana katika familia zetu, haswa kwa waume zetu. Sisi tunapoingia ndani ya manyumba yetu, vyeo vyetu huviweka mlangoni, tukaingia kama kina mama, kama bibi za wenyewe. Lakini kuna tatizo haswa ikiwa umeolewa na mtu ambaye ana kipato cha chini. Wajua kuna uwezekano umekuwa seneta lakini mume wako alikuwa ana kazi yake. Alafu kuna ile wewe umepata kipato na mume wako alikuwa hana kabisa. Sasa wanawake wengi huwa tunakosa kuwaelewa wanaume wetu kwa sababu it is a natural, in a natural event, in a natural scene, yule mwanamume mwanzo yeye mwenyewe kabla hujamfanyia chochote atajihisi mnyonge. So kuna wamama ambao wanajaribu kuweza kwenda at par ya kwenda kuwabembeleza, lakini inafika wakati kina mama pia wanachoka, kwa sababu sasa ndio mwanamume atakwenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye ana kiwango, yuko kiwango chake ambaye yeye atamcontrol.
Zaidi. Naam.
Lakini si kwamba wanawake ambao tuna vyeo tumeshindwa kukaa na waume wetu. Na mimi nimezungumza na viongozi wenzangu,
Tatizo kama hili suluhisho linapatikana? Suluhisho hali?
suluhisho ni Maulidi Juma asema tukuliane ingawa ni tabu. Manake haiwezekani wewe umetoka kwenye vikao vya serikali, umefika nyumbani unajaribu kumbembeleza na mtu hujui umemkosea nini, labda umefika amekasirika tu, mke wangu umechelewa, ndio si umeniona kwenye TV tuko kwa kikao fulani, mbona haukutoka ukarudi? Kwa hivyo ndoa generally zina changamoto zake, na changamoto zile ziko maradufu kwa kina mama ambao ni viongozi kama sisi.
Naam.
Lakini Mungu anasaidia.
Naam, asante sana, nitarejea kwako Mheshimiwa Wakili. Tukizungumzia taaluma, Mbali na ripoti hii kuzungumzia masuala ya afya na kadhalika ambayo tutagusia, tuzungumzie taaluma ambazo unahisi kwamba zimeweza kukumbatiwa kwa urahisi na wanawake na vile vile kwa jamii, kwamba hakuna ile kumwangalia mwanamke kwamba huyu akipata cheo hiki hataweza kuwa na ufanisi, ama akipata cheo hiki atakiharibu kwa njia fulani. Kuna taaluma ambazo wanawake wamezikumbatia na jamii imekumbatia, lakini kuna taaluma ambazo bado kuna pingamizi kwamba waume kidogo wataona kwamba huyu hafai kuchaguliwa, huyu hafai kupewa nafasi hii. Zipi taaluma kama hizo mnazokumbana nazo katika kazi zenu za usheria?
Na ningependa kusema tuangalie kama katika nchi, tuangalie katika uongozi wa nchi, tuone ya kwamba katika kiti cha gavana sasa tuko na gavana 7 ambao ni wanawake.
Wanawake
Na kitambo kiti cha gavana ilikuwa inaonekana ambapo ni kiti tu kama mwanamume anaweza pata. Kwa hivyo hapo tuseme hapo wanawake wanafanya vyema. Tuangalie katika viti vya bunge, wanawake pia wameongezeka, idadi imeongezeka. Tuangalie katika seneta na pia huko chini katika member of county assembly, tunaona ya kwamba idadi inaenda ikiongezeka. Tuangalie katika judiciary. Hapo ndio hata ninaweka tick kabisa. Tunaona ya kwamba our chief justice, she's a lady. Tunaona ya kwamba deputy chief justice pia yeye pia ni a lady. So yeah, controller of budget ni a lady.
Control of budget.
Chief registrar ni a lady. Sasa si unaona ya kwamba hapo idadi ya wanawake iko juu, iko mzuri. Tunaangalia pia katika makampuni. Unaangalia pia makampuni, unapata wanawake katika viongozi. Ni viongozi wa hayo makampuni, iwe ni hizi kwa hizi cheo za juu zaidi. Tunaona ya kwamba wanawake wameongezeka. Kampuni tunaona ya kwamba wanaendelea wakiongezeka kwa cheo. Tuangalie katika parastatals pia, tuone pia huko utapata pia kuna wanawake katika viongozi, ile viongozi za juu kama ambaye ni company secretary ama ni chief legal officer ama ambaye ni CEO ama kwa board of directors, tunapata ya kwamba huko utapata pia wanawake. Tuangalie katika huku chini ambao watu wanafanya biashara, utapata pia wafanyi biashara, iwe ni mfanyi biashara mdogo ama mkubwa, pia unapata wanawake huko. Tunapata wanawake ambao wanafanya vizuri. Uangalie pia katika kijamii, wanawake wamechangamka kabisa, wanachukua uongozi katika familia na wanaongoza familia na mambo tu inasonga vizuri. Kwa hivyo ningependa kusema hapo wanawake pia wanafanya vyema. Pale ambapo ninatumai siku moja tutapata rais katika nchi yetu ya Kenya ambaye atakuwa ni mwanamke. Hapo ndipo bado nategemea kuona rais ambaye atakuwa mwanamke ama naibu wa rais pia ambaye atakuwa mwanamke. Natumai wacha tuone venye itakuwa katika uchaguzi ujao.
vile itakavyokuwa. Naam,
Pia ningependa kuguzia kidogo, tuangalie rais katika nchi yetu ya jirani Tanzania. Yeye ni mwanamke na tukumbuke ya kwamba ameolewa, ako na bwana, na yeye pia si bibi pekee ya huyo bwana. Je, yeye hufanya aje? Na yeye unaona huyu ni rais, yani si cheo chingine katika hiyo nchi.
katika nchi.
Ni ile cheo ya juu zaidi katika hiyo nchi na bado tu ako kwa hiyo ndoa.
Naam, bila shaka wazo zuri.
Na ako na bwana.
Kama tungekuwa na fursa kuwasiliana naye, bila shaka tungemuuliza maswali mawili matatu mheshimiwa, na vile vile wakili. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea taka tuzungumzie pia sasa masuala ya elimu kwa mtoto wa kike na vile vile masuala ya afya, maanake hapa pana tatizo kubwa.
Naam.
Kupatikana kwa huduma za afya ziko namna gani, hasa katika sehemu ambazo mnazotoka, sio tu mali sehemu za mijini, bali sehemu za mashinani. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde tukiangalia sana sana ripoti inayogusia masuala ya afya na idadi ya watu hapa nchini, hususan kina mama na wanawake. Usiende mbali, tunarejea hivi punde.